Hello, nimerudi tena. Mimi ni mtangazaji wako Maji Tiririka kutoka katika chaneli yetu. Kipindi chetu cha leo nimekuletea mpenzi mtazamaji, kinahusu utawezaje kumfaki au kumridhisha mwanamke mwenye maumbile makubwa. Nikizungumzia maumbile makubwa, sizungumzii maumbile ya mwili, mtu mnene au mtu ambaye mwenye yupo slim, mtu ambaye modo au mwembamba, hapana. Bali nazungumzia mtu mwenye maumbile makubwa ya uchi, yani mtu mwenye uchi mpana, mwenye uchi mkubwa, mwenye uchi wenye kina kinene, kwamba hata ukiingiza unatamani uingize na pumbu, uingie na kiuno, uingie na miguu, kifupi uingie mwenyewe mzima mzima. Nisikilize, utajuaje au unatakiwa ufanye nini ili mtu huyo aweze kufika kileleni, au hata wewe unayemfanya uweze kukidhi haja yako na au muweze kufurahia tendo. Ni vitu ambavyo hivi ambavyo nakwenda kukwambia mpenzi mtazamaji unaotazama sasa hivi, unatakiwa uvifanye katika mtu wa namna hiyo. Wanawake wengi au wanaume wengi wanalalamika, wanaongea, nasikia huku vijiweni, barabarani, kuna makusanyo ya watu. Wanaume ni watu ambao wakikaa wanakuwa na maongezi yao ya kiume, wanakuwa wanazungumza. Baadaye tunakuja tunasema kwamba wanaume wanatutangaza. Hapana, au wewe mwenye uchi mkubwa utawezaje kwenda kufaki na mwanaume ambaye unajua kabisa, unajijua kwamba mimi uchi wangu ni mpana, uchi wangu ni mkubwa, mimi nina kina kirefu, na mwanaume huyu ume wake ni wa saizi ya kati. Ume umetofautiana. Kuna mwanaume mwingine ume wake mfupi mnene kidogo, kichwa chake kipana, mwingine ume wake mrefu una ncha, kichwa chake cha ume wake kimechongoka. Sasa yupi utaenjoy katika ume hizo mbili? Unaweza ukakutana na mwanaume mwenye ume mwembamba, mrefu, umechongoka, kichwa chake kina ncha. Huyo anaweza akakupelekea moto, lakini ukaenjoy, lakini vile vile usienjoy kwa sababu atakuwa anapiga kati kati, kwa sababu sio kila mwanaume anaweza kwenda kupeleka kushoto kulia, atarudi kule kule kwenye somo letu la kipindi ambacho kilishapita, lakini nitagusia. Inatakiwa kukutana na mwanamke mwenye uchi mpana, mwenye uchi mkubwa, mwenye maumbile makubwa, mwenye kina kikubwa, mwenye kina kirefu. Wewe mwanaume inatakiwa ujue ni staili gani ambayo utaweza kumweka ukao na mfaki yule mwanamke akaenjoy, au nyinyi wote mkafurahia tendo. Staili ya kwanza, wewe mwanaume usimlaze chali huyo mwanamke. Ukimlaza chali ni sawasawa kama unaenda kuidumbukiza katika swimming pool, ile dubwi au enjoy. Kwanza utaona kalaa, kwa sababu kwanza atakuwa anatoa maji. Kitu cha pili utakuwa kama unatwanga maji kwenye kinywa alafu yanakurukia mwenyewe. Kitu cha tatu utachokuwa pale kinachokutokea wewe, hutopata ladha, hutosikia raha ya uchi. Raha ya uchi shati mboo hifiti. Yule anautombwa shati asikie kwamba hapa najisikia naingizwa kitu, mboo inafiti. Mboo na kuma waga vinazungumza, waga vina sensi, vina uwiano. Sasa ushakutana na uchi mpana, uchi una kina, na wewe mwenyewe ndio ushakutana na mboo yako wewe mwenyewe ina ncha, mboo ndefu, hujui jinsi ya kutumia, hujui jinsi ya kumtomba mwanamke huyo sawa samani, hujui jinsi ya kumtomba mwanamke, ufanyeje ili alizike, ufanyeje? Yaani utakuwa unajichosha tu, ndo kama nilivyokuambia kwamba utakuwa unatwanga maji kwenye kinu, mwisho siku anakurudia mwenyewe, si ndio? Afu wewe utakuwa ni mjinga. Haitakiwi umlaze chali, haitakiwi umwinamishe, haitakiwi kwanza umuandae, muandae vile kama tunavyosema kuandaana, haitakiwi, kwa sababu unapokuwa unamwandaa unaenda kumtengenezea na kumzidishia ulainikaji, kuma anaenda kuteleza zaidi, kwa sababu wewe unataka uenjoy, unataka ukavukavu. Na mwanamke ili enjoy au mwanaume ili enjoy, lazima uchi uwe mkavu mkavu, sawa? Hata kama unapokuwa unamwandaa mwanamke, lakini kuna ule utelezi ambao upo special huwaga unakuja wenyewe, alafu kuna utelezi ambao unakuwa unausababisha wewe kama wewe. Style ya kwanza, mlaze ubavu. Ukishamlaza ubavu, mshike kiuno chake. Ukishamshika kiuno chake, mbane haya makalio, mbane, yani kama unayakusanya hivi. Yani wewe mwanamume unapokuwa unamlaza ubavu kidogo, fanya kama unaichagama miguu yako. Wengi wao hatujui lugha, ningesema kuchagama. Kuchagama unakuwa kama unachuchumalia, yani unachuchumaa lakini uchuchumai. Sawa eh? Kwa hiyo unapokuwa unambana ya makalio, kwa hiyo anakuwa anakuja ubavu hivi, unambana kabisa, unabana hivi ba Pale unaenda kutengeneza zile ngozi zinakusanyana. Kwa unavombana hii ngozi ya nje huku, huu mwili wa nje na ndani kule unatengeneza kama mabano. Na wewe mwanamke basi jitahidi kumsapoti huyo mwanaume. Ukishajijua kwamba mimi uchi wangu mpana na kina kirefu, jitahidi, kwa sababu mbao inafungia kwenye kuma inatakiwa ifiti. Venyewe waga vinazungumza na ndio maana vimejificha. Inatakiwa wewe mwenyewe ujiongeze, uwe na matashtiti, mpe support mwanaume. Ukishajijua mwanamke uchi wako ni mpana, uchi wako una kina, jitahidi kukatika vizuri, kushoto kulia, sio unakatika katika tu kama ng'ombe, haitakiwi. Sio unakatika katika tu kama kuku, hata kuku wenyewe na mahaba wanavyokimbizana. Unakatika kwa step, na wewe mwanaume unavombana mwanamke, sio unambana nge. Kama umembana mwizi au kama umpiga roho, kama mwizi, kama sijui mtu kapigwa roba ya mbao, haitakiwi. Mbane kista, mbane kimahaba, mbane kimatashtiti, huku mdomo wako unazungumza maneno matamu, huku mwili wako wewe mwanamke pia uliobanwa, jiachie, jiregeze, isikilizie, sikilizia utamu. Sio sasa mwanaume anakupelekea kashakubana, wewe umekaa kama gogo sababu shabanwa, eti utapata sababu kwamba nimebanwa nitakatikaje? Hapana, hakuna hiyo kitu, hakuna, mimi nakataa. Hakuna, yani hakuna na haitotokea. Jiongeze, jilegeze, Mpe ushirikiano, mpe mwenzio ushirikiano. Yaani pale mtapopeana ushirikiano katika hilo tendo, la wewe mwanamke ambaye uchi wako ni mpana una kina, nakwambiaje, yule mwanaume anaweza akasema, he, leo mtu wangu leo amekuwa bikra, mtu wangu leo jamani amekuwa unique. Kwa lazima tuwe na miundombinu. Staili nyingine, mkalie juu ukitaka uenjoy. Usimbane tu na wewe mwanaume, usimbane tu mwanamke kwa sababu unashajua uchi wake mkubwa, basi unampelekea moto foko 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 foko. Mbadilishe staili. Na mwanamke sio paka uambiwe na mwanaume badilisha staili, nipe staili. Haitakiwi. Kwa kinachotakiwa mbadilishe staili, mkalie juu. Utaenjoy sana unapomkalia juu. Usimkalie juu unajidundika ndu. Juu juu. Alafu ifinye kwa ndani, mshike maziwa, jilegeze, jitafute mtoto wa kike, onesha ushirikiano. Na wewe mwanaume msapoti mwanamke, sio kwa sababu akukalia juu wewe unachokifanya tena umekaa hey kama maiti inaoshwa, inahusu. Mpe sapoti mwenzako. Kwa hiyo kinachotakiwa wote mfanyeni, mshirikiane. Kwa hiyo unapoona kwamba mwanamume, unapoona mwanamke huyu anakaribia kufika